E bana, mambo vipi? Mko freshi? Mpo gudi? E bana, Mungu ni mwema. Hapa niko Kigamboni Kibada. Eneo linaitwa Full Shangwe. Wengi mnafahamu Kigamboni Kibada Full Shangwe. Center kabisa pale kwenyewe, yani Kibada yenyewe mbichi. E bana, mnachokiona nyuma yangu, hii ni nyumba moja ambayo kiukweli mimi kama DalaliMwanamke nimeshatembea kwenye biashara ya kuuza nyumba nyingi, lakini hii nyumba nitakayoenda kuwaonyesha, hii nyumba ni kali, yani nyumba kali kwa maana ya ramani kali, kila kitu perfect kabisa. Ni nyumba fulani ambayo bado haijamaliziwa finishing fulani fulani, lakini mpaka hapo ilikofikia, inapouzwa ilipofikia ni balaa. Kama nilivyosema, nipo Kigamboni, eneo linaloitwa Kigamboni Kibada, ni mtaa wa Full Shangwe. In details, hii nyumba ina kiwanja chenye ukubwa wa square mita 680 na ni nyumba kubwa ambayo ina vyumba vitano vya kulala. Vyumba vyote vitano ni master, ni vyumba fulani mikubwa kabisa, au sio? Ina sebule kubwa, ina dining, ina jiko moja kubwa kabisa, ina store, na kama itoshi ina servant quarter nje ambayo ina vyumba viwili vya kulala vyote master, ina jiko na ina public toilet ya nje. Geti tayari kama unavyoona iko ndani ya fence, mtaa fulani cool kabisa. Yes, karibuni. Yes, ukishaingia hili ni geti dogo, geti kubwa ni hili hapa. Ukishaingia kuna haka kajumba haka, umeona haka this hapa bwana, kwa mlinzi, umeona bwana, mlinzi ile usiku Masai nini, beza mlinzi wa kampuni anakaa hapo, au sio? Yes, Mike Digital tan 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 tan. Kisha ingia tu hapa, nimesema ni square mita 680, cars parking space, gari 4 5 na parking nzuri tu kubwa. Hapa nazungumzia gari kama vigari vidogo vidogo hivi Bolt unapaka hata 100. Sikia, kushoto hii ni servant quarter ambayo nilisema vyumba viwili, vyote master, ina jiko, ina public toilet. Na unachokiona, look at this house. Ni nyumba fulani ambayo tunaweza kuziona Nigeria huko, Niger huko kwa kina Obio, umenielewa bana eh? Na mani fulani hivi, yani madirisha fulani ambayo kiukweli mimi kama dalali nimemwambia ona, hii biashara nikimaliza naomba ramani ya hii nyumba. Madirisha fulani makubwa, paa juu ndefu, yani nyumba haina joto, yani nyumba ambayo ukifunga AC kelele chako tu. Bana Mike, naomba waoneshe Mike Digital, naomba waoneshe this. Sogea sasa hivi, yani hivi ili waone, yani yeah, this. Umeona eh? Umeona eh? Kwanza mmeziona hizi, hii ndio servant hapa. Alafu umeona yule, umeona NEIGHBOURHOOD kule jirani mwenye akili timamu kule. Aya, check this is, ukiingia hapa kwenye hiki kibaraza cha upande wa kutokea jikoni kwa huku. Then ukija kuingia huku, geuka Mike. Unaingia kwenye, unaonesha juu, unaonesha dirisha hizo, everything is perfect kabisa. Kabla sijaingia ndani Mike, njoo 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 njoo. Umeona? Kuna sehemu hapa nadhani yani mlinzi ana part nyingi sana kwenye nyumba. Ndio maana sema hizi nyumba kibongo bongo nyumba zetu za njaa njaa hatujazoea kuziweka vitu kama hivi. Mlinzi anakaa juu kule sometime anaangalia kinege gani anakuja aweze kudili naye. Tajiri umelala umepumzika. Umeona bana, kila kitu unachokiona kinauzwa pamoja na nyumba. Na sim tank hapa, hapa ni sehemu ya mlinzi juu na chini. Umeona eh? Huku ni nje. Nimeanza na nje. So far nimeanza na nje. Nataka muone mazingira kwanza ya nje. Mike, naomba uone unaonesha madirisha, onesha. Yaani natamani sana uwaoneshe waelewe nini kinachokizungumza kwenye hii nyumba. Umeelewa bana eh? Kigamboni Kibada full shangwe. Umeelewa bana eh? That's. Umeona eh? Nimeanza na nje. Ningependa sana usio unaonyesha sana mimi, wewe unaonyesha wao. Yaani mimi siuzwi. Nauza nyumba. Mike, umeelewa? Twende hivi. Umeona bana? Nataka kununua unapata shida sana. Bana ni magodoro bana ya Masai bana, wa sijui kojozi hawa bana. Umeona bana? Umeona dirisha hizo? Nimezunguka nje tu. Nje, niko nje bana. Nyumba fulani ambayo ramani yake sio poa. Imagine ni nyumba fulani za Nigeria zile ambazo tumezoea kuziona kwenye ma 3D yale sijui nini. Yeah. Sasa mimi narudi sasa. Ukitokea huku unaona huko. Huko ni kwenye public, hapa ni public toilet, ile pale kwenye servant, hii hapa ni jiko, hiki ni chumba cha kwanza. Of course huku wanakaa kaa walinzi, kama ni nyumba yako umejenga, dada wa kazi, una vijana wa kiume wengine ambao labda na ndugu ndugu. Of course nyumba zile ambazo ndugu ndugu wanapenda kuja kuja kukaa. Hii nyumba inawafaa sana sababu vyumba ni vingi. Hadi servant quarter zenyewe ni master. Sasa Mike, tengenezee kwanza.
Yes. Tunaenda kuingia kuona mwali wetu. Nilipokuwa nasema everything is perfect, nilikuwa namaanisha. Karibuni. Ona. Look at. Hivi unawaonesha. Unawaonesha. Mike, ingia hapo, anzia pale. Umeona sitting room hiyo? Umeona sitting room hiyo? Yaani roof imeenda juu, mwenye nyumba hajabailia hela. Si unanielewa vizuri? Sitting room, yani madirisha makubwa, kisasa, nondo zenyewe zile expensive. Alafu bei ya kutupwa kabisa hii nyumba inauzwa. Hiyo bei inakuwa hapo chini. Sitaki kuamini. Alafu Kigamboni Kibada, yani mjini kabisa yani. Sitaki kuamini. Sitting room umeiona ile? Umeona ile? Onyesha paa juu, umeona juu kuna gypsum huko juu nini nini nini. Haya, hapa ni dining. Look at this dining. Come, Mike Digital. Yeah. Umeona eh? Ameshuka mashuka Masai yetu mlinzi yellow. Umeona eh? Peace. Alafu hapo kuna kama kasehemu. Hili ni jiko. Naomba tuonyeshe tu hapa hapa. Kama hivi, umeona eh? Choo taratibu. Umeona eh? Hili ni jiko ambalo lina store yake kule. Umeona eh? Hilo ni jiko. Jiko kubwa, refu, safi kabisa. Unyamwezi kabisa. Kija hapa kwenye corridor, ukikunja hivi ndio unaenda jikoni kama nilivyosema, hili ni jiko, umeona eh? Alafu kulia hapa ni chumba cha kwanza. Nimesema vyumba vitano vyote master. Umeona eh? Chumba cha kwanza. Chumba ni kikubwa, yaani vyumba vikubwa. Yaani nyumba za Sinza wapi huko ndo master yenu ambao ndo master kubwa. Hii sasa sio master kubwa, hii ni master ya kawaida, lakini yote ni kubwa. Si nimesema vyumba vyote ni master. Bado kufitisha vyoo. Yes. Digital come. Kirudi hapa. This is public toilet. Pamoja na kuwa vyumba vyote ni master, lakini kuna public toilet. Kuna wale wageni wanakuja, sijui hawaelekeleki, uamini miayusho, huwezi kumpeleka chumbani kwako, wataingia huko. Ila nyewe wengine wana familia nyumbani mwenu humo. Hebu angalia katikati, onyesha juu paa iliyokuwa refu, yani hakuna joto humu ndani. Chumba cha pili hicho. Hebu angalia ni chumba huko. Si sebule hii maeneo ya Sinza, sio sebule yenu. Hii sio master kubwa hii. Nyumba fulani ambayo usipoinunua basi wewe sio wewe hutaki nyumba hiyo. Bana, nao ni master hiyo. Chumba cha tatu hicho. Twende kwa Mike Digital. Aha. Naomba uonyeshe chumba ya nne hiyo. Nishachoka hadi kuingia kwenye vyumba. Majumba ni makubwa mno mpaka nachoka kuingia. Onyesha la juu, si unafanyaje? Chumba ni kikubwa, si unaposhukia wanaona kama ni kikubwa au hicho ndio ni master pia. Haya. Unaona chombo nyingine hiyo? Ingia tu digital, ingia ushataka kuzunguka, nyumba ni kubwa, nyumba ina nafasi, haikubaliwa na eneo master hiyo. Sasa twende kwa nyumba, twende kwa master ambao ya mnunuzi wa nyumba. Yule ambaye ndo anawatuma yuko Uingereza, yuko Marekani. Bwana kanaangalizie nyumba, usimdanganye, wasikudanganye, nyumba ni kali. Maana mna tabia kutumatuma ndugu wanakuja huku wanaua biashara. Nyumba imenyooka, sio mirasi, haina kesi, haina mkopo benki, imenyooka, bei ya kutupwa, master kubwa hiyo. Sitaki machawa jamani, mtanisamehe, sitaki chawa. Chawa sitaki, kuna nyumba za chawa, hii nyumba sitaki chawa. Hii tuma hela, njoo uhamie, baraka hizo, mara videge huko. Hii ndio master kubwa sasa. Mike Digital ingia. Umeona master? Dirishani kwako kwenyewe kuna kama yani nondo za dirisha, kuna sehemu unaweza kufungua unadaiwa, unaweza ukatoka. Umeona? Sio nyumba unakishajiwekea dirisha mpaka utokee mlango mkubwa. A a. Umeona kitu hicho? Unaweza ukafungua ukatoka nje ukaondoka, madeni inakusaidia. So hii ndio master kubwa. Hapo sasa ndo kama ma laundry, alafu dakika sink la choo, yani everything is perfect. Vyumba vitano vyote master, vikubwa, ramani ya kisasa, ramani ya Nigeria huko. Nchi ambayo imebarikiwa kwa upande wa real estate. Bwana Mike Digital hapa ukitoka hapo sebuleni, njoo tumalize video hapa nje, niongee na hawa watu kidogo tuweze kuelewana. Sijui usogee kule, mimi niongee nikiwa kule ili waanze kuona ili mansion. Yaani nyumba sio gorofa, lakini ilivyo kama gorofa. Nyumba sio gorofa, lakini ilivyo kama gorofa. Kigamboni Kibada, mtaa Full Shangwe, square mita 680, nyumba imenyooka, vyumba vitano kama hivyo na servant quarter nje. Bei ya kutupwa ipo kwenye caption chini, nimwandikia hapa 0718936416. Pigie simu moja DalaliMwanamke, nahitaji kuja kuilipia hiyo nyumba, sio kuja kuona. Nyumba iko bondeni, NEIGHBOURHOOD nzuri, imenyooka, haina mgogoro wowote. Sitaki chawa jamani, mnaharibu biashara. Peace. Merry Christmas in advance.